Acha kuacha. Ushaiambiwa hivyo bro?
Don't stop. Mimi waambiwa na kizungu.
Eh?
Don't stop.
Eh. Eh.
Mbona umeacha?
Depends una date nani.
Sasa unajua shida yenyu ni
Eh.
mnadeta kina Mbithe,
Eh.
Wacha bana.
kina Nyasuguta, you know what I mean?
Wacha bana.
Muwe na heshima bana, si kila
Kina
Wacha bana.
siku mnaanza na ngono tu bana. Tuko na mgeni kwa set bro.
Bana jo, mi kwanza nilikuwa niseme story ni mshaanza sijui ati acha kuacha.
Tuko na mgeni kwa set manze.
Alafu lazima ingekuwa Mkisii, surely.
Nyasuguta na akiore na akiore.
Surely. Surely.
Unajua au ndo mimi ni chapto.
Alijaje nini mkale?
Walijuaje mimi ni mkale?
Chapala.
Malaya.
What's up?
Aha.
Yo man.
What's up, beautiful people?
I'm feeling nice.
It's once again episode 39, you know what I mean?
It's yet another a very hot and
39
And juicy
juicy episode.
episode.
You know
Mi
episode.
what I mean? It's been
ngoja, pause.
Hydrate.
Ngoja.
a while, manze.
Mi nilikuwa nataka kwanza mseme, nikisema ngoja, ngoja.
Happiness sponsored by
Nilikuwa niseme story ni
Sorry ni moto.
We ni light skin.
Story ni hot and juicy.
Story ni hot and juicy.
Juicy. That's what umesare hiyo shughuli.
Vile nadai itabidi umesario shughuli.
Ndio hiyo sasa.
umenipata buda. Umenipata man.
And in our midst we have one of the
Yo man.
Beautiful shori.
finest, greatest
Not your ordinary shori.
Not your Hey.
promoters in diaspora.
Hey.
Umesikia vile nimesema? Hujasikia accent bruv? Hujasikia accent?
I feel you, my nigga. I don't know.
Aka kanatuma CV. Aka anatuma CV yaka jamaa.
I can hear you.
Aka anatuma CV yaka.
254's finest plus 974's finest event promoter.
Yeah.
MM Events in the
Mana?
Maliza.
building.
Ukimaliza useme.
Drum rolls wewe nini?
Yeah.
Mnaanza aje set na energy kama hakuna?
Ushawahi sikia Mkisii akichange vile anaongea, hata atembee, hata
Introduce.
I'm from Minnesota.
ende wapi? I'm from Minnesota. Ndio hiyo inafanyika hapa saa hii.
I feel you.
Yaani venye jamaa amekuwelcome bana, bado wewe umesema that's nothing.
I'm surprised, bro.
Eh?
Can we do a change kidogo because hatuwezi weka Wakisii pamoja, tutapigiwa kelele.
Bana juu tunaumia hapa bana. Tunaumia bana.
Tutapigiwa kelele.
But si kupenda kwetu bro. Yeah.
Like one of the reasons, one of the reason yenye siwezi marry Mkisii, they are pretty as fuck, by the way.
Mnapenda your motherland.
Pretty as fuck, I mean that, by the way. And everything is fine. But kelele buda. Kelele tu.
At least utakuwa unaboeka kwa nyumba.
Ayoko mnanga shilingi 250.
Lakini
Bro, chill.
Raki raki.
Calm down now. Anza sasa. Anabonga hapo namwambia anza sasa.
anzia.
But unajua sahi tungekuwa December kama si hao wa mama wanono wa Kikuyu.
Yeah. Chapala.
Siku zinasonga pole pole. Ushaingia gedho hapo uone vile wanajikokota bro.
Wewe tulia, tulia bana, tulia.
Oh, anyway, she was
Haujui mbele ni
We,
introducing herself.
wapi, nyuma ni wapi.
let her introduce herself bro.
Eh?
Yeah.
Anyway, before nijiintroduce, I want to answer you.
Yeah.
Si heri nirudie ile story ya jana kuliko tunyamaze kwa nyumba. Surely, tunanyamaza aje?
Yeah.
Lakini you people are very talented by the way kwa
Kumbe makosa ni yangu.
Ati kuna Mkisii ananichapia story nilimchapia jana.
kuongea. Bana jo. Na act ni kama ni yake bana.
Exactly.
But Mkisii ni mtu
So
Lakini
anaweza ongea kutoka Sirare hadi Mombasa.
na tuli
Unanipata ama kufanya geography?
nakupata.
Like Sirare iko the other end bro.
of the country to the other end, to the
Alafu Mombasa iko hiyo side ingine.
Na
coastal side of the country.
Bana jo.
mkifika anasema tumefika, nitaendelea hiyo story. Hiyo story nitakumalizia kesho.
Msaidie namba. What's up?
Lakini by the way, Wakisii ni dawa ngoja,
So introduce yourself. You are well.
And what you do?
Wakisii ni dawa depression by the way. Ukiwa nao hasiwezi kuwa na depression for real. Huwezi pata depression.
Kuboeka tu ni kujitakia bro.
Bana jo.
Kuboeka ni
Wewe tu hit Mkisii mwenye
Yeah. Na wewe ni Mkenya,
kujitakia wala.
ako around hapo bana, huwezi pata.
angalia content tu uploadiwa bro.
Mi ushangaa na wasiuenda therapy.
Na kuna Mkisii.
We date Mkisii bana, date Mkisii.
Hata si kuna Mkisii. Like ule msi unaenda kwa therapy kwake. Unajua ulipisha expe? Like wase wana, like unamlipa kukusikiza.
Kusikiza tu.
Ati mi ngori yangu ni si unajua ngori, si usoti ngori.
Mi nilianza kuopen up akasema we, nikajua hapa hapa nimebant bana.
So all said and done, manze leo umeanza na face.
Enda tu kunywe pombe.
Ebu jiintroduce kwanza.
All said and done,
Unanifurahisha.
Yeah, let her introduce
So
let your introduce
herself.
welcome to Hot and Juicy Podcast.
herself.
Yeah man.
The best, the biggest, if not the best.
Manze, introduce yourself. Wase wengi wametamani kukuwa hapa jo.
Bana jo.
Facts.
Yeah, it's true.
It's a privilege, you know.
You people are vibe. It's the first time na I feel like niko home.
You're home.
Yeah.
Yeah.
Wow. Bombo klata. Yeah.
So, I'm Raquel.
CEO, MM Concepts.
Uh-huh. Whoa.
Yo, man,
That's what's up.
Events.
unajua, funny enough, sorry to cut you short. Funny enough, kwa bio yangu
Umejiita CEO.
ya FB though. CEO, self-employed.
You people still have Facebook accounts.
Self-employed lakini niko Gulf. Wow.
Maji chafu ya mtaro.
Lakini by
Wase wako na majina weird as fuck.
So welcome to Hot and Juicy Podcast.
the hizo
This is where your best influencers, chaos,
Crazy.
crazy shit, and stuff that should not be posted, but we post them, you know what I mean?
tunaponya pia and by the way we are, yeah man, unfiltered.
So welcome.
Thank you.
Feel at home.
So talking of MM events, for those who've had it for the first time, what do you mean by MM events and what has been the journey so far? Before I start giving you your flowers, you know.
It's not been really a journey because it's been a small trip.
Yeah. Mm-hmm.
So far, so good. We are taking, okay, I'm taking, before we were two, but right now it's only me.
Oh.
Okay.
I'm taking each step at a time. Juu Doha is really, really hard ikikuja na stories za events.
Okay.
There are so many people out there.
Uh-huh.
Mike.
There are so many people out there.
Yeah.
Kila mtu anataka ku have something ya kumweka kwa limelight.
Mm-hmm. Mm.
Yeah, sure.
Nakupata.
Yeah.
Mm.
So ijakuwa rahisi.
Mm.
I started off na yacht parties.
Mm-hmm.
They were doing nice, but pia competition ikakuwa too much.
Yeah. Mm.
Yeah.
So you have to look for something else yenye you can give your fans the worth ya pesa yao.
Mm. And talking of events, amejaribu?
Umejaribu brothel. Umejaribu brothel.
Kwenda.
Uko na client wa kwanza.
Ufala atoke nje bana.
Okay, I'm
Huyu jamaa.
We are on
kidding.
Huyu jamaa aende home bana.
some serious stuff, bro.
Yes, I'm just kidding, bro.
Okay, and talking of events promotion and events promoting and organizing, Qatar, right? For those who know Doha, like it's a small place, right? Yeah, so like wase who feel eventually ut exhaust hizi locations, right? So what next after that? You wase utupeleka beach, pool
Sea line
Hivyo.
party, sea line, repeat, repeat.
Ni hivyo.
After
Bana, the same thing.
on repeat.
hapo tunaanza mimi nishaenda sea line mara 6 bana.
Tena. Desert. Bana.
Hadi sasa hivi ukiniambia ati nitokee, mimi nitakwambia manze, no thank you.
Ukashinda njaa. Alafu kitu ya maana ni wewe uniambia ati manze nienda sea line. Ilikuwa fiti but nilishinda njaa.
Bana, kwanza unaamsha watu bana.
Kitu ulikula tu ni matako.
Eh?
Ulikula haga si ati.
Ulienda gani hiyo bana?
But kwani ulikuwa unataka nini?
I think nilimiss yako bana.
Ukurombosewa boy.
I think sikuenda yako bana. Ulienda gani hiyo?
So
Huyo pedi wenu.
Ngoja, ngoja.
Unaweza exhaust.
So umesema you're doing this on a solo journey.
Yeah, it's a solo journey.
It's just you.
I have people, mentors I look up to, I call sometimes, but it's a solo journey.
Uh-huh. Wow, that must be really.
Yeah.
So like Mapetko ameuliza a nice question because I feel like Qatar and Doha, to be specific, it's quite very small. You know what I mean?
Yeah.
Like it's quite like comparing to our country, like it's sort of like the whole of Kiambu. You know what I mean?
Yeah. Mm.
Like amesema kuna design unaweza ukiwa we as a person, event organizer and stuff, unapeleka wase sea line, unapeleka yacht, mwapeleka wherever. At the end of the day uta exhaust like locations za kupeleka wase. You know what I mean?
Mm.
Like has it happened to you? Like ama can we exhaust that shit?
Umechoka. Yeah.
Because I assume you as a event organizer unafaa kuwa umeexplore hizi vitu before tupeleke.
Sure.
Okay?
Yeah.
Like unajua hii place ni interesting, like acha nipeleke wase.
Mm. Mm.
Like can we exhaust that shit?
By the way, kuna exhaustion juu unajua ukirepeat the same thing all the time, people get bored
So,
Utaboeka.
kabisa. So pia lazima ukue creative. There are so many things we can do, but sasa shida ya Doha ni kwamba haijatupatia hiyo ground ya kuexplore too much.
Freedom. Yeah, sure.
Mm.
So the little that we have to do, pia lazima ukue more creative. Juu ukiangalia like turudi 254 sasa,
Yeah.
Yeah.
somebody can do the same thing over and over again, but haibo watu.
Yeah.
Why?
Mm. Mm.
Yeah.
Juu the next time nakupeleka beach, This time nilikupeleka beach, vile huyu amesema alikuwa anarombosewa matako.
Because they're doing on a different point.
The next time I have a different,
Yeah.
Unamtrigger.
Huyo chana huyo. Huyo achana huyo. Aha.
you have to have some different mindset.
Aha.
Like unajua unaweza tu change, unaweza tu flip script tu kidogo.
Yes.
Aha.
Summer tides to mention but a few.
Bana, yeah.
Unanipata?
Yeah.
Yeah.
The Bag, kama mnaona The Bag sahii imekuja, it's doing nice.
Manze, The Bag ni crazy. Unajua mimi mbona naiwatch? Au mabadi bro.
Bana, huyu
Wako on ka
Like
jamaa
fucking.
ni kama lazima tu kuwa umeiva ndio upate invite.
amefanya ndo exactly man,
Pate hiyo chance ya kukua
Ule
exactly.
huko.
manzi yako.
Wewe wacha.
Hata behind the scenes
Atoboi pale.
Manzi yake bana.
haiti bro. Hata behind the scenes.
Wewe wacha bana.
Pale.
Sasa niko on mbaya bana. Wewe ngoja, niko na signing bana. Ai, bado hatujafika hapo.
Ngoja.
Wewe wacha bana.
Uma.
Ah ah.
Boy.
Labda serve watu chai.
Zi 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 zi. Zi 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 zi.
Tulia nikwambie ukweli.
Bro, acha ufala.
Umazi yako mwambie afungue gossip.
Bro.
Juu naye atoboe huku kwa ground.
Alafu ukiangalia, it's just the ordinary they are doing. It's just a DJ on set, the people behind DJs wengi wamefanya that, right?
Aha.
But hawajafika hiyo level ya The Bag because just of a small twist kidogo tu.
Twist kidogo tu.
Yeah.
I'm a big
So hiyo ndio inakuanga
So what you're saying is actually like tunaweza kuwa we're going the same place, tunaweza kuwa tuna meet up hapa kwa Hot and Juicy Podcast, but vibe ni different
fan by the way. Yeah.
Yeah.
kuliko ile ilikuwa different ya jana. Like
ya jana.
Oh.
activity tunadu ni wase wakuwe wa creative in terms of activities na wase wanataka kuwa engaged,
Yeah.
Hata si wase.
because ndo mimi ni feel like event ilikuwa interesting, inafaa kuwa engaging, si ati nili just pull up, I existed and went back.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nataka kufeel into the event, you know what I mean?
Value of your money.
Yeah.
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 To be precise.
So far umekuwa na event kadhaa, si ndio?
So,
So far umekuwa na event kadhaa zenye umepiga solo ama mkiwa na wase wengine like partnership. But now you're going to do a solo thing, si ndio?
Okay, it's a solo thing, but at the end of the day you have to bring people on board.
Uh-huh. Yeah.
Juu kuna marketing.
Yeah, sure.
Yeah.
Solo siwezi fanya marketing alone.
Yeah.
So I have to bring in people who will help me with the marketing and everything.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah,
Wow.
But idea
so
Mm-hmm.
generally ni yangu.
Yeah.
But collectively I need people to help me out.
tavunjika mgongo boy.
Yeah.
Yeah.
So far
So what makes your I mean your company or your whatever you're doing, what makes it stand out from the rest?
exactly.
Usiniite company, nitakujiwa kesho na DCI, sijalipa tax.
Uja nini bado? Uja register bado?
Uko na license?
Sipole basi.
Actually, ngoja.
Okay, so what makes you stand out from the rest?
Hiyo swali yake kwanza, ngoja.
You event promoters ni wengi.
Hiyo swali yake kwanza before mjibu kwanza, juu amesema hajakuwa company. Before tuende mahali tuko na consultant bado, inaitwa Bryce Tambe Consultancy manzi. Ina offer wase wenye wana like wanataka kuanza company. Juu amesema yeye ana company, but kwa watu kama yeye, wengine wenye mko hapo nje, you want to start your own business. This is the right place manzi. Unakuja hapa hivi, they offer you full whatever.
You are right, my brother.
Yeah man, they offer you full control.
That's where Bryce Tambe comes in.
Yeah, unaona kwa watu kama yeye. So kwanza wewe tutakuplug uko wa kwanza kwanza.
Baby steps, baby steps.
Exactly. Plug hapo kwanza.
Ushacheki ile movie ya, sorry to say ni movie.
Yeah.
You know, si Titanic. The fuck?
Spartacus.
Wasema
Hii ni mara ya pili bana, utaenda home.
Spartacus.
hii ni mara ya pili utaenda home. Kuna hii movie ya hii wasi walikuwa na ibado, ilikuwa inaitwaje?
Money Heist.
Money is
Money Heist.
Yeah.
Walikuwa wanauliza swali hapo naambiwa that's where this comes in.
That's where comes in.
yeah.
So that's where Bryce Tambe
Bryce Tambe comes in.
It comes in.
comes in.
Ukitoka hapo tunaenda hapo. Anyway, go ahead, huh?
Mandem is cooking, bruv.
Unanipata?
Anyway, uh-huh. As you were saying, eh?
So yeah. Wise bro, wise move.
Yeah man. So ndo unasema you're doing this as a solo thing. Si solo, kuna watu wanakusaidia ku market and whatever, and also maybe you know you have shareholders or something.
Yeah. Yeah.
Unaona? But we understand so far in Qatar manze kuna competition. Kwanza when it comes to event organizing. Juu wase most hapa hivyo wametry kuwa relevant hapa.
Yeah.
Tumeona event mingi hapa nje. But actually we had our own event hapa na ili by the way prosper by the way.
Very successful, sindio?
Yeah, our last yacht party ilikuwa awesome manze.
It was a yacht party as you mentioned actually.
Ilikuwa awesome. For those who missed up manze, kutakuwa na
Yeah.
DJ Listening performing.
exactly manze, kulikuwa na DJ Linsney all the way from 254.
Koina Beauty in the place.
Yeah man, na kutakuwa na another
Mapetco bro.
The fuck?
yeah man. Kwa wase walimize manze nyinyi.
Ulibo watu.
Akalizima bana.
Unacheza nini?
Akalizima bana.
Ulizima.
Akalizima.
Alafu anamkasibia ananiambia aje? Bro, skin ilikuwa maji juu ya maji.
Nishaenda event fulani.
Ati anasafisha. Hiyo haitangi
Wala
Ati before nikuje nilikuwa maji.
kuzima. Hiyo haitangi kuzima.
What's that man?
Ilikuwa juu ya maji, nilikuwa maji juu ya maji, alafu nikapiga na maji.
Juu ya maji. Toka hapa. Anyway.
While I was new in Doha, by the way, nimekumbuka hata. While I was new in Doha, kuna hiyo time Jay Melody amekam, si ndio? So I had to show up nini nini.
Tunaona mapicha msanii huyu bana.
So J Melody akikuja, you are new in Doha.
Ati nangoja ati hiyo comment nilionanga ati you guys look alike.
I was new. Jay Melody amekuja.
Wewe unakaa vibaya.
Mi si mfupi hiyo design bro. Jay Melody, Moya David walikuja. So manze hiyo day nimepelekwa choche fulani.
Choche, you said.
Tuka nini nini pre-game sio?
Kapin. Nakupata.
Tumeingia pale nimesumbua nikasumbua nikatupwa nje na mabouncer bro.
Ndugu yangu.
Na mimi ndo niko na VIP tag pale naingiza ingiza watu.
Naenda kuna msanii bana na ashazima.
Sasa manze apparently ishafika saa 8. You know my G Bamku. Bamku ananiambia Mapetko tuchukue Uber tuingie Makeja. Nikauliza tunaenda wapi Jay Melody haja perform. Wasee waliisha bro. Juu hiyo time yote nilikuwa nimekea hiyo.
Ati, oh, so Jay Melody asha perform.
Jay Melody asha perform.
Wewe ulizima.
Hakuna event ishai niuma hivyo bro juu mimi sikumuona bana.
Lakini bro kama hujajua addict yako ni kuzima ndugu yangu. Hakuna place ushaienda kwa kwanza kuzima
We uko mbaya.
But si kuzima ni kudoze bro.
walai.
Wewe ni kuingia
Ayo, hakuna kudoze.
Ni kujiekelea kiasi.
battery low. So
Ile siku atagongewa kama amezima, atawacha hiyo tabia.
Yesu wangu.
Haikosi
Kwani ni hajakwambia?
Atawacha.
Mnafaa muongee.
Aja open up.
Hakuna msee hajaigongewa.
Oh.
Na bado anazima.
Ujai?
Nakwambia.
Ujaigongewa?
Si ni mambo zake zake.
Ni addiction.
Unagongewa kama umezima. Wacha ile kugongewa ya side ile.
Ni addiction ya oh, kugo.
Ile kama umezima.
Kama juu tu ulizima.
Yote ni kugongewa tu.
Tofauti.
Haina jina ingine.
So mi napenda vile wase wana organize events hapa Doha Qatar.
Yeah.
Na feel mazee wase kanyika promoters.
Yeah.
Na feel mnafaa kuwa like you just come up with events. Not necessarily like wana wase wana come from our country or even from another country.
Yeah.
Nataka tukuwe na space yenye sisi wenyewe wenye tuko hapa. You know why event in Kenya are being successful right now? It's because wase washajua we are marketable. Like kitu tunafaa tu kufanya ni investments in these events.
Yeah. Yeah, unaona kila artist mkubwa atakwenda Kenya tu.
Already we are big numbers.
Yeah.
You know what I mean?
Manze, hadi vibes.
We are big numbers over here in Qatar.
Hadi vibes bana. Yeah. Yeah.
Ile tunafaa tu kufanya ni nyinyi wasee like mkuja na events na engage wasee. Like say kuna the biggest waterfall in the world. Hapa tu Qatar manze. Qatar iko na the biggest waterfall. I mean not waterfall, water park.
Yeah man. I mean water park here in the
Yeah.
Water park.
world.
The biggest in the world. I mean kamini tuna events zenye ziko creative. Kamini tuna events ziko creative zenye zina to engage because kila msee sahi hapa tu ile no, acha nikuelezee.
But Wakenya wako choosy bro.
Acha nikuelezee.
Usimlecture vibaya man, ni baby girl bana.
No, nataka ni event planner. I want him to get my knowledge, you know what I mean? Or maybe she can get me in her space, you know what I mean?
Aha. Kijana.
So, point ni
Wakenya wako very choosy bro. Like ushaiona hawa wasee like Waarabu wako na hadi kite festival ya kwenda
nakupata.
Manze juu.
tu kuona maballoon makite.
Juu ni event ya
Zikilani.
Mimi nitaenda kuona hizo upuzi bro.
mnini wao bana. Juu goja.
Utaziona kwenyu Nyakimincha?
Siwezi ona hizo shit. Siwezi ona hizo shit.
Juu.
Nikuulize swali. Uko kwenyu Nyakimincha utaziona?
Hawezi ziona huko kwenyu.
Uko kwenyu Nyakimincha?
Sikusikii.
Uko kwenyu Nyaribari Chache?
Hawezi ziona, hajai ziona, but juu ni Mkenya ana host hizo stuff, hawezi enda.
Utaziona? Uko kwenyu Kinangop utaziona?
Hawezi ziona, si Kinangop huko Kisima huko.
But kuna vitu si tunafanya wao hawezi fanya. Unanipata?
Ni kama
Like
Hawezi run usiku of course.
Yeah.
Mwarabu hajaiona msee akikimbia usiku uchi. Unanipata? You know what I mean?
So bila kushow point ni okay, I'm sorry.
Ujamaa. Ujamaa huyo.
So point ni like tukuwe na events. Najua zitakujwa na wase wengi, lakini tu kuna huyu mse ako willing because exposure is so much important in this field.
Yeah. Yeah.
Like mi nimekuja Qatar, nataka ni explore hizo vitu siwezi pata mtaa.
No, actually.
Why you outside?
Yeah.
Ama why are you outside country?
Ku explore vitu manze.
Just to make money?
Just to explore the nature, the world.
No, just
Make money and fucking go home and Kasongo
To explore the world, man.
have some
takes it all.
Hapana.
new experience, you know.
So actually you've done the right move by the kuja like kwanza ku
Reason why I'm not smashing any of these African ladies. You know what I mean?
upewi wacha ati reason, hakuna reason.
Unanipata behind the scenes.
Reason, ngoja, go ahead, go ahead.
Unajua makosa ni gani?
No, no, no. Go ahead.
No, unamsikiza?
Reason as to why I'm trying some new stuff,
Huh?
Unamsikiza?
bro.
Acha fala ajiongee.
Makosa yako ni moja.
So manze, mi niko na swali.
But then I'm happy for you. Ngoja. Before unataka kujitoka. Before uendelee, mimi nafurahia kazi yako. Honestly unatu represent.
Unapenda shit na do.
Boys bana.
Zi.
Muda wewe.
Unatu represent internationally.
Yeah man, yeah man.
Bana.
But mana, why would we take our lowest game, lowest performance on international levels, bro?
That's what's up.
We want somebody who can do something better, you know what I mean?
Unamget?
Anatafuta visa.
Someone who can deliver.
Atafuta nini?
Anatafuta visa.
Ndio huyo.
Anatafuta
Ati natafuta?
Visa.
visa ya Philippine.
But wafili wanajua kupenda, bro.
Wacha.
Okay, in line to what
Hadi ile time yenye utapigiwa simu ati, "Baby, when are you coming home?"
Why you posting me?
You like me or not? Tell me now.
Lakini by the Filipinos are very dramatic for real.
You post me or not?
Wako dramatic. Sijaiona wase dramatic hiyo design.
Filipinos are so dramatic.
But mi napenda mademu wa dramatic, bro.
No. They ain't. They ain't dramatic.
Huh?
Those stories are so loving.
Nishai date fulani. Ni dramatic kaule ya manzi wako mwenye mlikuwa mnablokiana kila app, alafu mnatextiana na email, unakumbuka?
Siku kushow.
Hadi na email bana.
Unakumbuka?
Ati hadi na email.
Niliwahi to my email. I said, baby, please unblock me.
Ati ni email.
Lakini wewe umeona dust. Talking of dust, wewe umeona dust, bro.
Huyu jamaa amepitia magumu man.
So basically,
So man, in line to
Amepitia magumu jamaa.
what Kabua was saying,
Yeah.
yeah.
trying some new stuff.
Yeah.
Like tushaleta artists over and over again.
Yeah, manze. Yeah.
Yeah.
Why don't we bring like Abel Mutua, you know?
Ndio hiyo, atupigie story.
Tupige
Trime nami,
Yeah.
manze
tulete mazee wasee ma podcaster tu wangori,
na podcaster different.
Yeah.
Anze tumeleta wasanii, tumeleta wasanii wameimba Mugithi.
wasee wakuje, wasee wakuje wa experience greatness, you know?
Wakisi wamekuja wameimba. Tumekuwa na Kale night, tumeona tu meno zote usiku mzima. Unapata? Tumesikiza Wakisii.
Hey, violence, bro.
Kijana ataenda missing soon bana.
Tumesikiza Wakisii wametupigia kelele usiku mzima.
Huyu jamaa ataenda missing soon.
Tumekuwa na Wasapere wameimba Mugithi tukaporwa usiku mzima. Uliza Kawangoi.
Amkazima.
Aliporwa hadi Warenje. I mean,
So like, what do you have
Anyway,
like vitu different najua.
to say? Why is it that emphasis is on artists peke yake?
tulia.
Okay, Niki, if I look right now, most people, most promoters are not investing more kwa kuleta artists.
Uh-huh.
Yeah.
In fact, if I can say this, most artists sahi wanatafutanga ma promoters. They're ready to pay for their own whatevers wakuje kuperform huku.
Yeah.
Facts, nishaidiamiwa.
Sure.
So sahi most people wana invest more kwa ground. But sasa pia I think exposure, people are really afraid.
Yeah.
Nikifanya hii ita pick ama
It a fumble.
So like watu wataki kupoteza like do and
ita fumble. Yeah. Most people hawako ready for that
Yeah. Yeah.
so like in future do you see us, mi uliza kila event promoter akikuja hii set, mi muuliza hii swali, do you see us reaching those levels?
hiyo game.
Like unaonanga Dubai, Burna Boy ana perform, unanipata?
Yeah. Msanii anakuja na bana.
Davido, even here in Qatar, like Indians, unanipata? These other races
Hey, wako na shows deadly
Yeah.
wako na their radio stations,
manze.
Bana, jo, by the way, I was so surprised man.
TV stations.
Also kuna radio station bana.
Why don't we Kenyans, according to the last census, we are about 60,000 Kenyans,
Yeah.
In Qatar.
excluding Kemboys, bro.
Bana.
Hao watu wako hapa illegal.
Mademu wako wote hawayuko.
Tuko already 60,000, hiyo ni 2019.
I think ni more than sasa tuko more than 600.
Mademu wako so saba kama Solomon hawayuko.
Sasa ni more than 6, sasa ni more than 500, 500.
So like nini inatuzuia kukuwa na radio station yetu, TV station, like this is like a whole county.
TV iko ready.
You know what I mean?
Like goja, like for you
TV iko. Kwani hujasikia Hot and Juicy podcast?
Talk show, hiyo ni podcast.
skiza, like for you ume experience, umefanya event moja ya kwanza, si ndio? So like umejua, ushajua nini ina happen, like what's preventing from you from getting what whether people are getting into, no? So like hebu tuambie like ni nini inafanya Wakenya like wafike hapo hivyo kwenye Wahindi wamefika, kwenye Wafilipino wamefika.
And the way forward for the Kenyan community.
Yeah, the Kenyan community in general.
Priorities.
Yeah.
Wakenya, I feel, okay, maybe hii kitoka huko nje italeta maybe some little hate, but I feel Wakenya tukiwa hapa Doha, we have not set our priorities right.
Toboa.
Kuna vitu nyingi zenye positive things tunaweza fanya kutuweka somewhere to a certain level, but sasa sisi tukiwa huku Doha, we are so much fixated kwa hiyo mind ya Gossip, gossip, gossip,
Exactly. Yeah.
Okay.
gossip.
Yeah.
Si gossip hadi ni
Yeah.
Yeah, the
ufala tupu bana.
Facts, facts.
gossip gets more attention kuliko things that can build us
Than the real things.
Yeah.
Yeah.
as Kenyans hapa
Yeah.
Facts, facts.
Doha.
Yeah.
So watu wakijaribu kukaa chini and we set our priorities right, we support the right people who are supposed to be supported, I think we can go far.
Yeah. So, and the main agenda of the day has been enlightening people and letting people to know about hiyo event itakuwa September, right?
The event. Yeah.
So can you tell us more on that and why you decided to do it?
About the event.
Because I think since 2023, there was one, big up yourself, King Femi, one Nigerian promoter, amekuwa akileta Kenyan artists, the one who brought Major.
Yeah. Mazejo amekuwa big time, yeah.
Major was sold out,
Oh, ni King
Alikuwa meja hapa.
akaleta kina
Femi.
Yeah.
Oh.
Reckless, yeah. One US Nigerian citizen, right? So King Femi has been going big on Kenyan artists
Yeah, man.
Maze.
Ebu sikia, like a Nigerian guy
and Kenyan industry. King Femi ndo alikuwa the last event promoter kufanya hizi awards, right?
Yeah.
So what made you to like think of doing it again, and what are you hoping for?
doing this thing.
Event itakuwa wapi na itakuwa okay, you can tell us all about that details.
Okay, imekuwa it was the first event yenye nilikuwa nataka kufanya nikikuja into the entertainment industry, but nilikuwa na hiyo wasiwasi kidogo.
Tukimaliza. Okay.
So kukaa hapa nikasema, okay, let's do this. My idea initially was to base it kwa TikTokers, niweke different categories za TikTok, but sasa nimekaa chini nikaangalia it will not give us hiyo platform.
Uh-huh. Yeah. A wide platform. Yeah.
So nimeamua I slash the TikTok awards kidogo, niweke entertainment,
Sure.
Yeah.
like best DJ, promoter, club,
Nice.
Mana big foot.
MC, podcast, photographer, music and such.
Podcast. Mm-hmm. Yeah.
So event itakuwa September 5th.
Mm-hmm.
I know I've pushed this date, ilikuwa it happened this month, but we want marketing ikue
Yeah.
Ikwe awesome, yeah.
clean. We'll have a link where people will vote for their best, anything they want to vote for.
Mm-hmm.
Yeah.
Bado hatujapata place tutafanyia venue bado.
Venue, okay.
It will come with time.
Yet to be confirmed.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
And any person, any who will participate in this, if you don't get an award, you'll get a certificate.
Okay.
Okay, before we go far, let me ask you.
Special announcement to all Hot and Juicy Podcast fans. Just a minute.
Yeah.
Yeah. To all Hot and Juicy Podcast fans, manze, hii ni chance yetu, sio?
Yeah,
You
Bana jo.
mazejo, yeah, kucheza ku control.
can all vote for us for the best podcast category.
Yeah.
Manze, I'm looking forward.
Do we have a competitor?
Hakuna. We don't have.
At the moment.
No, we should ask her actually. We should ask you. No, we should ask her by the way. Which one do you think is the best podcast in Qatar right now?
No.
Haezi kuwa nini?
I always take side, yeah.
Unajua ako neutral.
Sawa.
So, okay.
But you know, unajua tu, si ndio?
I feel her.
So manze, mi na look forward to editing my bio
Sijui.
Yeah.
and writing award-winning podcast.
Podcaster.
Award winning.
You know what I mean?
Man.
That's what's up, bro. Manze, so
Shika zako man.
So man,
all Hot and Juicy Podcast fans, tutashare hiyo link hapo, mtuvotie kabisa.
Yeah.
Mi manze Nimrod Nick anaunda suti yangu bro.
Bana.
Suti yangu ishapimwa hiyo siku, msini disappoint bana, msini disappoint.
what I want to say is actually thank you so much, because this is what brings us together.
Yeah.
I feel like all Kenyans, whether you're participating, you are a contestant,
Or not. Uh-huh.
Yeah.
ama wewe tu ni fan, manze pull up to the event, engage with Kenyans, because na feel we are so tumeji-exclude sana, tumeji-isolate sana design.
You've done something. Yeah, man. Yeah.
Hutaki kuassociate na huyu, hutaki kuassociate na huyu. But patana na watu huku nje. Such events, football events, racing events, these events manze zitakuwa expose sana.
Yeah.
Patana na wasee, usikize mind zao. But they like your mind.
Yeah. It's
I need to reach out to you.
Musocialize
yeah,
Yeah, manze.
kidogo.
actually, I would like to
Yeah.
Manze,
tell some
Ha.
yeah, big up
yeah. Actually, I would like to tell a fan something. But on that day, manze, tokeni manze, you just come out manze. Hata kama utapata, just hear the other people clap for them manze. Next time itakuwa tu ni yako. So you just come out manze, hiyo siku just you guys come over and let's big it up for our friends manze and those who will get the whatever. Unaona?
the awards.
Yeah, manze.
So tokeni manze, kila mtu apate.
Ndo hiyo sasa, because way back I tried to mobilize and bring people together on content creators, Kenyan content creators.
Yeah, man.
Manze, lakini acha tu niwaambie tu kweli. Saa ingine wasee tu wakwende bro.
Yeah.
Niseme na sauti ya OG.
Mimi nilijaribu ku ndo hiyo sasa.
Niseme na sauti ya OG. Ni side gani?
I tried bro, I tried.
Ni hii. Ni hii. Oh, ni saa
Sema.
Bro.
ingine Wase tu wakwende.
Eh?
I try to unite content creators.
Uh-huh.
Like we can all win, bro.
Yeah.
Yeah man.
Keki ni bigi.
Keki ni bwakala.
I try to unite all content creators, like African content creators, nika form group.
Manze.
Yeah.
Manze wase tu wana left, bro. Like unaona, I'm also in those groups za kina Tumbili, kina nani Trudy, niko hizo groups za content creators wa Kenya.
Mm-hmm.
Manze naonanga shughuli ki happen.
Za kina Kinuthia.
Wanapelekana na rada.
Umesahau Kinuthia.
Salasi yako place fulani, tufike tuchukue content, wanachotewa pia, unanipata?
Wanafika. Yeah.
Juu mara mingi hizo vitu ni PR.
Point ni wase you feel you feel like you're so big just because you have, numbers
Na feel like wewe ni mbigi aje bana. Numbers and something.
Numbers in TikTok.
and stuff, man. Get engaged with people, manze.
Yeah.
Naweza kuwa niko na followers so tatu TikTok.
No, just patia watu, let's give people grace. Juu huku nje it's not easy, kwanza ukiwa Mkenya, juu kuna vitu nyingi wa Kenya tumejichomea sisi wenyewe.
Mm.
Yeah.
So people wako na ile maybe phobia, wako na fear ya hiyo engagement. Nikienda huku, what will happen?
But let's say
So let's give them
Wakwende tu huko bana.
for now they're starting to come up, sindio?
grace.
For now they are raising up, no, no,
Yes, let's give them grace. Yeah.
So because of time,
which is very good by the way.
Yeah.
I just want to thank you, manze, for pulling up and letting our people get to know about that event.
Yeah. Yeah.
Yeah.
And thank you for joining Hot and Juicy Podcast. We are very grateful.
But in short, I think we should arrange a proper like episode. Yeah.
Yeah.
Tumekuwa na unanipata? Like we should arrange a proper episode.
Umekuwa ukifanya kazi safi manze.
We'll talk about your journey as an event promoter and stuff, right?
Yeah.
Yeah.
Your life here in Qatar and so on and so forth. So it has been Hot and Juicy Podcast.
Thanks for ngoja ngoja. Thanks for being here hapa. Si kila mtu kuja hapa by the way. So thanks for being here and feel at home.
Naona vile umechangamka, hujazoea skirt kwa set.
Unasikia anasema aje? Unasikia venye anadai? Ati when you're big, you're big. Si kila mtu kuja hapa.
Yeah, man.
I'm also
Mimi namwambia ukweli for real, si kila msee kuja hapa bana.
So manze, it's a wrap. Share all socials at Hot and Juicy Podcast.
Yeah. Yeah.
SUBSCRIBE, like and share. X hot_juicy pod 1. Spotify Hot and Juicy Podcast. Don't forget to give us a rating. Your socials maybe, because some of them will need to reach out.
TikTok MM Concepts, Instagram the same.
Uh-huh. Uh-huh.
Sitapatiana my personal handles.
Haina shida.
Okay.
Uh-huh.
So TikTok, Instagram, MM Concepts.
MM Concepts. Very nice. Nita reach out.
Yeah, I'm humbled to be here. Thank you guys.
Mimi ni msanii mkubwa.
Shh.
Wagwan.
Acha guest amalize. Acha tumalize na sauti ya dem tu bana.
Uko na haraka kama shoti ya kwanza.
Ambia tell our fans something. Yeah, ungemwambia hivyo. Tell our fans something by the way.
Fuck manze. Malizia, malizia manze.
To all the Hot and Juicy Podcast fans, uh-huh.
Follow MM Concepts, follow Hot and Juicy.
Parting shot.
We have so much things we can do.
Yeah. Kamera ni 7.
Tumeanza.
Kamera 7 pale.
Tumeanza. We just started.
Camera 7.
Mm-hmm.
So follow Hot and Juicy, MM Concepts. We are here to give you the entertainment you need.
Yeah, man.
Anytime, any place. Thank you.
Great things are coming.
Yeah.
So till next time, it's a wrap.
So rap.
Set up.
Thumbnail, thumbnail.
Hivyo tu, hivyo tu.